Mambo vipi mwana SnS? Karibu sana popote pale ulipo. Miongoni mwa Watanzania wenzetu ambao wanatuwakilisha vizuri sana kimataifa, hasa hasa katika michezo kwa sasa, ni John Jackson aka JJ ambaye makazi yake sasa hivi ni Ujerumani. Ndugu yangu, hujahama sio? Au umeshahama
Yeah, I mean, nakaa address yangu inasoma Ujerumani.
Ujerumani? Yeah, lakini amekuwa akisafiri sana.
Address yako inasoma Ujerumani.
Yeah, tuseme
Lakini
Lakini sometime naweza nikawa niko Paris, naweza nikawa
Ulaya.
okay.
Madrid.
Jamaa anasafiri sana huyu ndugu
Yeah.
Sawa.
yetu. Huyu ndugu yetu huyu bwana katuacha. Kitu kimoja ambacho JJ umeni surprise ni kwamba wewe ulikuwa zaidi Jembe kwa mfano. Content nyingi ambazo ulikuwa unazifanya ni za entertainment.
Yeah.
Lakini sasa hivi mzee unafanya sports tu. Hiyo transformation na kufanya tena sports ambayo ni hiyo ya kimataifa na unakutana na wachezaji wenyewe kabisa. Hiyo transformation ni kutafuta ugali ama vipi, ilikuwaje? Kwa sababu kama mimi leo hii watu wakaanza kuniona nikigeuka kufanya michezo kidogo watashangaa, lakini unanyoosha sana I see.
Watayumba kidogo.
Ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda au kwa hujapewa tu nafasi ya kufanya?
Yeah, I mean, kwanza, first of all nashukuru sana for having me here na enjoy sana, asanteni sana kwa support ambayo mmekuwa mkinipa na kujibu kuhusiana na swala la namna ambavyo nime kuwa na interest ya michezo. Mimi nilikuwa ni mshabiki wa michezo since way back.
Yeah.
Kuanzia nakuwa mimi ni mtu wa kufuatilia football and all that. Kwa hiyo ilipokuja swala, ilikuja kama bahati tu, kwa sababu ilikuja bahati, lakini wakati huo ilikuwa ni time ngumu, kwa sababu nilikuwa nipata suspension kazini kwangu ya radio. Radio nilikuwa nafanya nao German.
Hiyo Ujerumani, hiyo hujaniambia ndugu yangu. Kumbe ulipata misala wewe.
Nilipata suspension, na suspension ilikuwa ni kutokana na, so nilikuwa nimemaliza probation time yangu and then nikaanza kuumwa, niliumwa corona.
Kipindi hicho kumbe.
Sasa nimeumwa corona mpaka sasa hivi ipo. Kwa hiyo nilivyoumwa corona, program manager yangu mshikaji sana, ni mdada mmoja hivi wa Kimarekani, akawa ananiambia bana, me I will defend you. Lakini wale sasa ndo HR department and all the other department wakawa na mind sana, yani kwamba huyu jamaa kwanza amekuja hapa muda si mrefu mmeanza kumpa majukumu mazito na nini, afu anaumwa sijui leo anaumwa corona, kesho sijui nini sijui nini. Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia bana, we give you suspension. Sasa mimi hakuna kitu kibaya kama sikipendi kama kunipa suspend. Kuni suspend tunaachana.
Yeah.
Ndo the way ambavyo niliacha kazi kituo changu cha mwanzo.
Jembe.
Walinipa suspension and I was like I will not go back. Kwa hiyo nilipopewa suspension German, nika pale pale nikaanza kuangalia other way. Program manager yangu naye akasema bana, mimi naacha hichi kituo naenda Canada, will you come with me? Nikasema Canada tena niende kuanza upya tena, hamna. Ndo katika research na nini nikapata kampuni ambayo inadili na masuala ya sports, wenyewe wanauza content kwenye vituo kama SnS hapa, mnataka mtu awafanyie report akiwa labda Madrid, na wa contact wao wanatutuma sisi ndo tunaenda kufanya hizo content.
Yeah.
Yeah.
Ndio hivyo ulivyohamia kwenye sports mzee.
Ndo na hapo nikahamia kwenye sport. So bahati nzuri nilikuwa napenda masuala ya sport. Kwa hiyo kwanza nilianza kama production manager, kwa maana ya kwamba nitahakikisha the team is there on time, equipment zote ziko pale, kama ni podium zetu kwenye kwa unaangalia football waga kuna podium kabla ya game na baada ya game watu wanahojiana nini pale.
Yeah.
Nitahakikisha iko on set kabisa, nitaenda mark interview, nitaongea na ma team manager kwamba baada ya game tunataka labda man of the match, tunataka nini, naandaa zote hizo, alafu nahakikisha kwamba iko on set, so the host wa session kwenye podium siku hiyo anakuwa kila kitu kiko tayari. Baadaye ndo of course nikawa napewa zile kwenda kwenye press. Bana, unaenda kwenye press. So nikienda kwenye press napewa maswali. Sasa bahati mbaya au nzuri, mimi unaweza akanipa maswali. Mimi nikawa sipendi sana kwenda na format, kwa sababu maswali yenyewe yanakuwa very ya kawaida.
Ya kawaida. Formal.
Yale yale ya kila mtu.
Sasa mi napenda kuuliza maswali ambayo yanaendelea mtaani.
Yeah.
That's why probably ndo maana interview zangu nyingi unakuta zina hizo maswali nauliza na trend hata duniani.
Kwa mfano, moja kati ya story ambayo kutokana na swali lako ulimuuliza Kompany, eh?
Yeah.
Yes, Kompany mchezaji wa wapi?
Alikuwa Man City.
Alikuwa mchezaji wa Man City.
Hivi sasa hivi ni meneja.
Wakati huo alikuwa Man City.
Yeah, sasa hivi ni manager wa Bayern Munich.
Hi, congrats for the game tonight.
Thank you.
Since you joined Bayern Munich, people are thinking like Bayern is bigger than you. What's your comment about that?
I don't. I would love to elaborate on the question, but it's a very simple job. I love working with the players. I try to improve them. I try to improve the team.
Aha.
Yeah.
Uliuliza swali hilo BBC wapi kote wakaandika story kwa swali lako.
Yeah, ile story ilikuwa kubwa sana, BBC, CNN, sijui ABC News, wote hawa.
Yeah.
Hizo platform kubwa zote zilichukua ile. Kwa sababu that question was very interesting kwa sababu jamani ana historia ya kuwa mchezaji wa Man City.
Yeah.
Kashinda vikombe kadhaa na Man City. Kaenda Belgium, alipomaliza Man City nafikiri baadaye alienda kuwa Belgium kuwa kocha. Kwenye timu ndogo sana ambayo ilishuka daraja. Alafu anakuja kupewa timu kubwa sana Ujerumani, Bayern Munich, ma giant wa Champions League hawa, kama awe kocha. Alafu ni junkie tu. So street, the word in street ni kwamba jamaa ni mdogo. Yaani kwamba the club Bayern Munich ni kubwa kuliko yeye.
Imemzidi umri. Yes.
Kwa hiyo waandishi wengi walikuwa wanaogopa kuliuliza hilo swali.
Ah.
Of course watu si wanataka kuuliza maswali ambayo yanakuimpress wewe. Kwa mfano mimi nikikutana na wewe lazima kama nataka kuwa friendly nitaanza kukuulizia maswali yale ambayo yanakupendeza.
Ili ulijibu. Yeah.
Lakini mtaani kuna maneno yanaongelewa kwamba huyu bana kwanza ni mtu mweusi kwenye klabu ambayo ni inasemekana ni ya Wajerumani konki wenyewe, alafu ni ana experience kubwa kiivo. Yani kwa hiyo jamaa sio mkubwa kama Bayern.
Hata mi I was surprised yani. Bayern is European giants.
Yeah.
Those are two. Unaweka kwenye level ya Real Madrid huko na wenzao. Kwa hiyo na Barcelona. Kwa hiyo hata selection yao ya makocha, kwa hiyo sijui alitumiaje, sijui, I don't know how mpaka alipewa ile Yeah.
Yeah, chance. Yeah, watu rumors zinasema kwamba Bayern ilifikia hatua kwamba wakawa hawana chaguo kwa sababu wamemtoa Thomas Tuchel, wamebakia idle, alafu kila wanayemgusa walikuwa wanataka wamchukue Klopp.
Klopp,
Lakini Klopp akasema bana, mimi na retire sasa hivi na have time with family and all that.
Napumzika.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakaona okay, yeah, let's try him, kwa sababu you can easy be employed right now, alafu tuna kick out anytime. Ndo maswala ya soka. Ime happen juzi kwenye timu ya Yanga. Kocha wao huyu nini ameondoka
Yeah. Nani? Gamondi.
Gamondi.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, so hilo swali nikawa mi tangia na drive naenda airport niko nalo kichwani, nasoma yale maswali yao walionitumia, lakini najua hili swali nitaliuliza. So nimefika uwanjani, of course, bana, shout out to Bayern Munich. Katika stadium ambazo unaenda unakuwa treated as an amazing treatment as a journalist au mtu wa media, unasema media partners, I say Bayern wanakutreat vizuri sana.
Eh? Yeah. Bayern wako vizuri.
So
Hakuna viashiria vya rangi kidogo nini?
vipo sasa, this is a good point, kwa sababu ukiwa nje, ukiwa unafanya kazi za kawaida, utakutana na ubaguzi ule konki, unajua ule wenyewe deep.
Wakindakindaki ule bila aibu yani.
Kwa sababu watu unaokutana nao ni type of ambao mi naamini watu wengi wabaguzi sana, au watu ambao wana roho mbaya sana sana. Pengine nahisi ni watu wa maisha ya chini sana, wanakuwa na hasira sana.
Absolutely, kwa sababu hata wale makaren wale wa Marekani ukiwaangalia wengi wana watu wa ajabu ajabu sana.
Yes. Waajabu.
Si huwezi kuona mrembo ni Karen.
Alafu hawana accountability kwamba akifanya ile haimwathiri, sio kampuni, sio reputation, hana cha kupoteza.
Yeah, hana cha kupoteza. You're right. Kwa wale watu wa chini wale.
So imagine, I mean, unaenda Bayern pale unatreatiwa, unapokelewa, the interest yako utakaoingilia ni VIP interest, VVIP. Unakutana pale na wahudumu wanakupokea, wanaangalia siti yako, okay, siti namba ngapi? Huyu ana siti sehemu fulani, wanakwambia welcome in.
Hivi waandishi wa habari mnalipia siti au mnapewa bure?
Ah, no, bure, kwa sababu media partner kama SNS wanasema wako partnered na Bundesliga, wanataka kuripoti Bundesliga.
Okay.
Means nyie tayari hamhitaji kuwa hauhitaji kwanza, lazima VIP treatment unaopewa lazima iwe nzuri ili usiharibu reputation ya Bayern, kwa sababu
Tushakuwa partners.
Yeah.
ukitreatiwa trash pale, wewe unakaa kwenye kompyuta yako And which is true, can defend your point kwamba ni kweli nilikuwa treated like crazy.
Of course.
Kwa hiyo ulipii tiketi and it's amazing. Kwa hiyo lazima wanakutreat vizuri. And yeah, so I always like to go Bayern Munich, the stadium ambayo ile Allianz Arena, yani unatreatiwa vizuri sana. Of course Madrid pia wanajitahidi. Yeah, Santa Bernabeu ukienda pia unakuwa treated well. Manchester City pia. So yeah.
I mean, ukisema hivyo unamaanisha kwamba kuna baadhi ya viwanja pia mieusho pia.
Kuna viwanja ambavyo ukienda ile kama ni break, ile chakula utakachopewa, yani mwenyewe, "Ah, chakula gani?"
Yes, the other hand.
Ah.
Lakini pale ukienda kwenye ile pale unakutana na buffet, yani ni wewe tu unachagua na nini, afu ukimaliza yani unakuwa treated as
Wali maharage.
Yeah.
amazing, yeah.
Unajua hata sisi kama DJs unaweza kaenda kwenye event mnafanya kazi, kwa hiyo wageni wana nini, alafu mkija nyinyi unaona kabisa treatment kama vile you don't deserve, yani unaweza ukaenda kwenye chakula ukaruhusiwa, lakini jinsi watu wanavyokuangalia kama vile no, you don't deserve this yani.
Yeah, sio sehemu yako hii.
Lakini kama ulivyosema kule una kama ni buffet nini unatreatiwa vizuri kila
Vizuri sana, mtu anakuja kuuliza, "How do you enjoy the game? Do you like it?" Bana, sasa kama I don't like it, wewe utasaidia nini? Matokeo mimi siyapendi, lakini ni ile mtu kuwa kind and all that.
kind.
Na nafikiri kwa sababu wanakutreat hivyo kwa sababu wanajua who are you.
Yeah.
Na kurudi kwenye point ya kwamba watu wa chini ndo nahisi wanakuwa ni wana ubaguzi sana. Haina ubaguzi unaopitia ukiwa huku juu, labda mtu anaweza akakuangalia tu ile kimiyeyusho, lakini hawezi kusema, anakuogopa, anajua kwamba
Ina repercussions.
Itamcost.
itakukosi kwa sababu wewe unajua your self awareness ni kubwa, kwa hiyo hawezi kutreat like crazy.
Yeah.
Kwa hiyo ubaguzi ambao nilikuwa napitia labda ni kipindi napanda train, hizi tram za kawaida hizi, na ubaguzi ambao nitaupitia nikiwa napanda VIP car natoka airport naenda uwanjani ni tofauti. Dereva mwenyewe hawezi kunifanyia ubaguzi kama ambao watu wa chini.
Yeah.
Kama ungekuwa unaishi maisha ya kwamba, I don't know, I mean, hiyo inakupa motivation ya kwamba kila siku natamani uwe level za juu.
On the top, yes.
Jay-Z mwenyewe alisha kusema kitu kama hicho, na kipindi hicho mimi simuelewi. Aliulizwa, with the level of success that you have, have you ever experienced racism or something like that? Akasema, "Yeah, but watu wanakuogopa."
Yeah. Lakini unaweza ukaona kwenye macho.
You can tell, lakini ndo hivyo, yeah, so it's like that.
Yeah.
Kwa hiyo
Kompany natamani kujua alireact vipi baada ya kumuuliza hilo swali ambalo wengi huenda walikuwa wanaogopa.
Turudi kwenye hilo swali. Walikuwa wanaogopa.
Vipi alipokea? Alishtuka kidogo au ilikuwaje? Oh, alifunguka directly openly, ilikuwaje?
So kitu kizuri ni kwamba Kompany ni mtu mweusi kama mimi.
Yes.
The room ilikuwa full of white journalists.
Kasoro wewe. Kwa hiyo alikuwa anaona kama niko na mwanangu hivi.
Kasoro mimi tu. Kwa hiyo ile swali gumu limeulizwa na mtu ambaye ni kama familia.
Yes. Angeuliza rangi tofauti ingileta yes.
Kwa sababu hilo swali hilo jiulize, mzungu aliuliza hilo swali. Mtu unaweza ukalitwist ukasema huyu jamaa ni swali gani la kibaguzi hili?
Very true.
So akalijibu vizuri sana, akasema bana, imagine mimi nimetoka baba yake Kompany. Yani story ilikuwa kubwa, majibu yake ndo yalikuwa makubwa. Kwa sababu alisema kwamba bana, baba yake ametoka huku Belgium kama mkimbizi.
Aha. Belgium.
And then akaja, I mean, ametoka Congo akaenda Belgium kama mkimbizi, akampata Kompany kule.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yule mtoto wa mkimbizi akasema kwamba the way ambavyo background yangu hainiruhusu mimi kufanikiwa ku level ambayo nimefanikiwa, kwenda kucheza Man City, kuchukua vikombe, kufanya vitu vingi ambavyo nimefanya.
Na alikuwa ni captain Man City so.
Kwa anasema kwamba baba yake ni mtoto wa nini, mkimbizi, mpaka kufanikiwa to that level sio easy. Na kama mtu unafuatilia the industry of football, the industry of sports in Europe, it's not easy like that.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo akasema kwamba hao wanaosema hivyo mimi sina, yani siwezi nikawasikia eti nikatikisika kwa sababu
Ya maneno yao.
yeah, like yani kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa ni setback, lakini nimeviruka hivyo. Kama mimi nilikuwa mtoto wa mkimbizi, ningeamua tu kuwa mimi ni mtoto wa mkimbizi bana, I will not make it, lakini ametoboa na akafanya vile.
Mtaani mtaani tu.
Kwa hiyo akasema kwamba ile story ilikuwa kubwa kwa kiasi hicho, na nafikiri, I don't know, I mean, ni moja kati ya story ambayo niliangalia na kukuta kwenye sport kwa jamaa source moja anaitwa Fabrizio. Yule ile story alivyoiandika, likes of a couple millions Watu wamelike, wameangalia. It was a very big story.
Na walikupa credit wewe kama Fabrizio aliongelea kwamba mtu fulani ndo aliuliza hili swali.
Yeah, so I mean, Fabrizio sasa ubaya ni kwamba Fabrizio ile ni platform yake na yeye anataka ifanyeje? Anataka aonekane yeye ndo
Kama yeye
Exclusive.
Sasa hakunipa credit, lakini kuna baadhi walinipa credit BBC, kuna wengine ilibidi, rafiki yangu mmoja aliniambia bana, hawa wa comment CNN nafikiri walivyo post, akaniambia hawa wa comment waweke credit, lakini ukifuatilia uzuri ni kwamba kwenye UEFA channel zote haya maswali yanabakigi pale. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube channel ya UEFA ukaangalia unazikuta haya maswali. Kwa hiyo to me it wasn't about very issue ya kubwa credit, of course ningependa, lakini kuna ile Jay-Z ya kusema kwamba showing up, keep on showing up. So yani
Yes.
Yeah.
mwisho wa siku unaweza ukashangaa vituo vingi vinakuona na vinataka uwe ni mmoja kati ya watu ambao wana represent, na mi labda ni tamani tu kuwa moja kati ya waandishi ambao wanaoni ambaye ukiwa kwenye press room watu wajue okay, leo pamoto leo.
Mtu fulani yuko, unajua swala la showing up hiyo ni muhimu sana kwa sababu that's where the magic happens. Na hapo ndo mafanikio yanapotokea.
Exactly.
So just go out kwenye maisha, toka, kapambane, be there.
Yeah.
Umeona eh? Ndo you never Waswahili wana usemi wao, mtembea bure na mkaa bure hawako sawa.
You never know. Kabisa.
Kwa hiyo mtu kapambane pale. Kama alivyosema Jay-Z hapo, mpaka kwenye maandiko sisi tunafundishwa fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tembea katika dunia utafute neema za Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu.
Keep on showing up. Exactly.
Na natamani siku baada ya muda uje ukutane naye tena, let's say baada ya msimu nini, alafu uongee naye tupate how is he doing by the way.
It's doing very good. I mean, Bayern ndo inaongoza ligi ya German Bundesliga.
Bayern wanafanyaje? Wakati alipewa ilikuwa namba ngapi?
Ya, alipewa mwanzo wa msimu. So Bayern msimu ulioisha, wanaitwa nani? Bayer Leverkusen ndo walivunja rekodi ya dunia, unbreakable, unbeatable team na vitu kama hivyo.
Kwa Xabi Alonso kule. Si kocha Xabi Alonso eh?
Ehe. Sasa hivi wana shake Bayern wamechukua, wako on top, na mimi natamani Bayern wachukue kwa sababu kuna Harry Kane pale hajawahi kushinda any type of trophy. Kwa hiyo akishinda na msimu huu Bayern atachukua.
Yeah.
So he's quite doing good, yeah.
Itamliwaza. Itamliwaza. Okay. Interview clip nyingine ambayo ilikuwa viral pia. Ni ulipomuuliza Mbappe pia. Yeah. Actually nayo hapa tena.
Kylian, how do you feel that today you won against your idol?
Un mot sur votre gardien. Il a été
How do you feel?
I'm happy to go to the semi-final always. Respect to Portugal, respect to him. But now we are happy and we hope that we're going to win again.
Welcome to Tanzania, bro.
Un mot sur Mike.
Hapa alikuwa anaondoka, alikuwaje?
Hiyo alikuwa anaondoka. Sasa so what happened is Mbappe, unajua wachezaji wakiwa wanamaliza game wanaenda kwenye dressing rooms. Pale before mnaweza mkakutana, mnaangaliana, mnapiga story. So before that question, mimi na Mbappe we actually had like 15 minutes just talking. Tunaongea tu, unatokea wapi?
Mnafahamiana before or ndo ilikuwa mara ya kwanza?
No, hiyo tu moja kati ya kitu tunachomrespect Mbappe ni hicho. Kwa sababu alikaa pale akaangalia nani, sijui aliangalia, sijui mimi ndo ninavyohisi. Akaona huyu mweusi mwenzangu. Kwa hiyo amesimama pale, sio ile mnakaa mnaangaliana hivi. Anajua kwamba mimi najua yeye ni star, lakini sitaki kumuonesha kwamba wewe ni mimi ni star na kufobokea nini.
Hamna shobo yani.
So yeye mwenyewe tu akaja, nimekaa kwenye nimesimama kwenye nguzo hivi akaja, "Hey, how you doing? Hey, where are you from?" I'm from kwanza aliangalia, aliniuliza unaongea Kifaransa, nikamwambia hamna. Ndio tukaongea Kiswahili, ya Kiingereza.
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 Unatokea wapi? Nikamwambia natokea Tanzania. Akasema ah, okay. Kwa hiyo tukaongea, akaniambia hizo background historia yake. Tukaanza kuongea ongea masuala mengine kwamba hiyo ilikuwa ni Euros. So the reason mimi namkubali Mbappe ni kwa sababu hiyo, kwamba ni mtu ambaye yuko humble.
Yuko humble.
Mimi nilikuwa shabiki sana wa Ronaldo, lakini huwezi amini, baada ya Euro nilimshusha Ronaldo to the level ya kwamba
Kwa sababu ya tukio gani?
Kwa nini?
kwa sababu ya kitu kimoja. Ronaldo kabla ya mazoezi, kabla ya game waka kuna mazoezi ya waandishi ambao waandishi wa habari wanaruhusiwa kwenda kuchukua picha na nini.
Yes.
Ronaldo Kafika pale, anajua kabisa kwamba most of journalists wako pale kuchukua picha kwa ajili yake. Kafika pale kawaangalia, kaona okay, nyie mtanipenda. Wakitaka kumpiga picha anakimbia. Kama anafanya mazoezi yale ambayo annoying. Nikasema huyu jamaa ajui. Hapo nimetoka kuongea na mwandishi mmoja ananiambia bana, nimetoka Canada. The only reason I'm here for ajili ya kupata picha tu ambayo nitaipiga nzuri, shot nzuri kwa ajili ya Ronaldo.
Kwa ajili ya Ronaldo. Ronaldo.
Kaona huyu jamaa vipi huyu? He end up calling a lady ambaye alikuwa amekaa mbali, ni mwandishi naye pia. Kaambia unataka selfie na mimi njoo. Sasa akasema huu muda wa selfie, si angekaa tu watu wakapata picha pamoja, yani waandishi wakamchukua shot nzuri.
Yeah, akaendelea.
Nikaona huyu hamna huyu. Baadaye nikaja kukuta baada ya hiyo mazoezi kaja na game, ilikuwa ni Portugal alikuwa anacheza sijui na timu gani, akaifunga Portugal. Sasa mimi sijai kuona mtu ana to be honest, mtu binafsi analindwa kwa level ya Ronaldo.
Huh?
Shinda Messi.
Sijawahi. Hamna.
Messi bodyguard wake anaingiaga mpaka uwanjani.
Hamna. Sasa huyo ni personal bodyguard mtu mmoja.
Yeah.
Ronaldo baada ya game alichokifanya ilikuwa ni wenzake wote wamemaliza game, wamemaliza recovering session, wameanza kuingia kwenye basi. Kuna dogo mmoja anaitwa IShowSpeed.
Yeah.
Yeah, sure speed, yeah.
Kuna video nimeipost kwenye page yangu. Dogo anamsubiria Ronaldo. Dogo katoka United States kaja German kwa ajili ya angalau kupata picha.
Yes.
Of course ashakutana na Ronaldo, lakini alikuwa anataka aendeleze hiyo ushikaji. Ronaldo, huwezi amini, amekaa mle ndani kwenye dressing room 2 hours.
Anafanya nini?
I don't know. Watu wamekaa pale mpaka wako tired, watu wanasubiri tu wapate picha, kwa sababu wenzetu picha hizo wanaziuza.
Wanamsubiri yeye.
Yeah.
Wapate picha akiwa anaingia kwenye basi, si yuko dressing room, aingie kwenye basi waondoke. Kwanza huo ulinzi wa alivyotoa taarifa bana, ndo naingia kwenye basi. Huo ulinzi, yani magari yalivyoshuka pale, polisi kibao wakatanda. Sasa nikajiuliza huku ni chini, ni floor ya chini, hamna mashabiki, hamna nini.
Mm?
Of course yupo IShowSpeed kwa sababu ana access ya uandishi ya nini, mtu content creator.
Yes, content.
Lakini sasa why all this for one person? Kanye West na ngoma yake anasema kwamba no one man should have all this power. I agree with that, kwamba mtu mmoja hataki kuwa na nguvu ya kiasi hicho.
Kama alionao jamaa.
Jamaa alilindwa to that level. Kuanzia siku hiyo nikashusha nyota.
Umemshushia nyota.
Ni mimi huwezi amini Ronaldo kwenye game ambao Mbappe nini Ufaransa wanamtoa Portugal kwenye Euros, alikuwa very sad. Kwenye dressing room huwezi amini amekuja amesimama hapa kama dakika 5 mbele yangu hivi. Mi to the other level ningekuwa ile naomba picha, naomba nini, lakini nilikausha tu nikawa namwangalia tu.
Ukakausha.
I swear to God, amekaa hivi kapita mbele yangu hivi hivi, yani namwangalia Ronaldo to that level, kwa sababu sikupenda kitu ambacho alicho. Yule jamaa anahisi anajikuta
Anavimba eh?
kwa sababu yeye anaona ni mtu ambaye ana influence dunia nzima.
Yeah.
Of course ni kweli, lakini da ile level ya kwamba kwa jinsi nilivyo experience, labda marafiki zake au watu ukishamzoea ukawa mtu wa karibu, anakuchukulia noma na anafunguka zaidi na anakuwa mtu wa kawaida. Lakini ile experience niliyoipata siku ile mimi nikaona hata nilivyokutana naye, amekaa naye dakika 5 amekaa pale amesimama, sikuwa na muda yani.
Yeah.
By the way, leo ameposti yuko na nani?
Yuko na Mr Beast, yeah.
Mr. Beast. Yeah.
Kwa hiyo
Content creator yule sasa hivi. UEFA alikushukuru kwa lipi?
Yeah. So UEFA niliattend games, lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye na participate kwenye kuuliza maswali and all that, lakini pia ni moja kati ya experience niliyopata ni kwamba nilihudhuria, walikuwa na trend zao ambazo walikuwa wanazifanya. So me, I was the only one, nafikiri watu watatu, the only one from Africa ambaye niliripoti michuano ya UEFA in the ground, the only one from East Africa ambaye niliripoti ile fully from siku inaanza mpaka kuisha.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, Euros.
Euros. Okay.
Of course from Africa kulikuwa na West Africa ambaye anaweza akaja mechi moja mbili akamaliza akaondoka, mechi moja mbili, kwa sababu hawakuwa na hizo access for the whole team au all the yeah, of course.
Na budget pia is very expensive costa.
Kwa mfano SnS mwamua kumtuma mtu kule, ina maana lazima mtamlipia hoteli, mtalipa nini, so hawakuwa na hizo access.
Pesa nyingi.
Kwa hiyo wengi walikuwa na ile anakuja game mbili anaripoti anaondoka, lakini mi from the first game mpaka to final ambayo alihudhuria Jay-Z. So mimi ni shabiki mkubwa sana wa Jay-Z.
Lakini
Naona mpaka mistari yake unaifahamu.
yeah, shabiki mkubwa sana Jay-Z. Ndio jamaa, ndo maana ni mheshimu. Kwa sababu gani? Jay-Z amekuja kwenye final, amekuja na mtu huyu mmoja, lakini hao wengine ni washikaji zake ambaye ndo bodyguard.
Mmoja tu.
Bodyguard huyu mmoja tu.
Mmoja.
Of course ile ni crowd nyingine, ni watu wa sport, wale wengine hawajali muziki.
Yeah.
Na kuna videos watu wanamwangalia tu, hawana noma. Lakini jamaa alipokuwa na act like a normal person. Very normal, very easy. Na Jay-Z alisimama, alikaa kama line mbili kutoka, yani line ya front ya seat ya mbele, mimi niko kama line mbili kutoka pale. Kwa hiyo nilikuwa muda wote ni mtu ambaye namsikilizaga na nini, kwa hiyo namwangalia.
Yeah.
Namwangalia, okay. Sikuweza kwenda kuomba picha kwa sababu ukiwa mwandishi na umepewa ile seat aliyokuwa na Jay-Z ni VIP, wanakaa VIP, wanakaa media partners, wanakaa na watu ambao ni makampuni partners na UEFA. Kwa wakikupa seat pale ya, na wewe unajua ni mwandishi, wakikuona umeanza kuwa na shobo za kwenda kupiga picha na
Unapagawa pagawa, yeah.
Ndio.
nini, wewe wanakukatia tu ile access.
Inabidi ubalance shobo.
Unakuwa msumbufu.
From that day wewe
Yeah. Unakuwa hustahili kwenda huko.
hawezi kukuweka pale.
Kuna kitu umekitaja hapo. So wewe address yako inasoma Berlin, Germany.
Yeah.
Uko kule una uraia gani?
Mimi ni raia wa Tanzania.
So kipindi chote uko kule, yani wewe ni kama na hata hiyo kazi unaofanya nao, kampuni unaofanya nayo kazi
Mtanzania. Yeah, na maswali yangu yote waga na I say na waga nasema, Yeah, hey, this is John Jackson from Tanzania.
From Tanzania.
I work with so and so media." Nauliza swali langu. Kwa hiyo I always connect.
Yeah.
For me it's always about Tanzania. I'm very proud of my country na siku zote waga natamani kutangaza nchi yangu, kwa sababu ukiuliza swali kama lile likitrend duniani, unakuta kwa mfano swali la Mbappe niliona ina view, kuna challenge niliona ina viewers milioni 20.
Ah.
Watu milioni 20 wameangalia, alafu wote ni wa nje.
Ndio wameiangalia.
Yeah.
Sio sasa ukiangalia ile unaona kabisa kwamba Tanzania imetangazwa kwa ukubwa pale.
Yes.
So I'm always about Tanzania, always proud to be Tanzanian. So
Na wewe unajikuta wewe tu mweusi mara nyingi.
mara nyingi kwa mfano final nafikiri kutumia video, niko kwenye room ya waandishi wa habari, room nzima mimi ndio nilikuwa mtu mweusi peke yake.
I see.
Ile finali ya Spain na alicheza na England, mimi ndio nilikuwa mtu mweusi peke yake pale kwenye ile jopo la waandishi wa habari. And yeah, it feels good. Na yeah, it feels good kwa sababu pia kuna time watu wanauliza, bana, tumekuja tuna watu watano tu kwa ajili ya maswali. So of course CNN watapewa nafasi, Sky Sports watapewa nafasi, BBC watapewa nafasi, and then kuna media kama kwangu unaofanyia kazi, okay, tutampa nafasi, lakini ukiwa mweusi peke yako pale maswali,
Njoo.
Yeah, una upendeleo, una upendeleo.
basi njoo.
Ina advantage zake.
Yeah.
Yeah.
So
Kimsingi kumbe sio rahisi kupata chance ya kuuliza swali.
sio rahisi kwa
Na watu wako haraka haraka pale.
sababu sasa hii is a final, ni kitu kikubwa, alafu kuna captain wa team, kuna kocha wa team, kama watu wote you can assume room ina watu 200, wote wanatamani kuuliza maswali na wote wanataka media zao ziwe represented pale kwa kuuliza maswali, na watu wanataka kujitangaza, so ni ngumu kumpa kila mtu. Atawapa wale ambao kama ni England wataangalia, okay, Sky Sports tunawapa hawa. Wataenda wataanza kuwapa wale wakubwa. Kama ni Spain na wenyewe wana media zao ambazo wanazijua kwenye Spanish speaking country ni kubwa, kwa watawapa wale kwanza. Lakini with the God grace na hivyo unanyosha mkono au unaenda kwa mtu anakuandikia tu jina pale, sema bana, tutachukua swali kutoka kwako, and yeah, it's all good.
No.
Thomas said that he would like to win World Cup. Do you see that coming?
It's a long way away. We've got to qualify first. There's a lot of time from now until then, but of course we hope.
Yeah. What do you say about his promise of the team?
Yeah, what, he's promised to help us?
Yeah, like one winning the World Cup, helping the team to be great.
Yeah, like I said, he's going to bring a lot of energy and he'll bring a lot of experience. So ultimately, there's a long way to go, but he will give everything, as will we.
Thank you.
Kwenye hii experience, kwa sababu mzee unahudhuria maeneo ambayo kwa watu wa kawaida sio rahisi kabisa, na wewe ukifika kwenye access ambazo hata mtu mwenye pesa yake kule as long as hana cheo kama chako hawezi fika.
Exactly.
Umejifunza nini mzee kwenye experience hii?
Moja ni kwamba in life usimchukulie mtu poa, lakini pia keep on pushing kwa sababu mimi nilikuwa naangaliaga football kwenye vibanda umiza. Champions League zinaenda kwenye vibanda umiza naangalia.
Leo hii na share same place with Jay-Z watching the final.
Yeah.
Man, hiyo ni amazing feeling.
Ronaldo kasimama mbele yako dakika 5.
Ronaldo kakaa hapa dakika 5 unamwangalia, huyu ni mtu ana influence kuliko watu wengi labda duniani. So nilichojifunza ni kwamba jaribu, kwa sababu sio kwamba mimi nina vigezo vyote, kwa sababu kuna kipindi mimi mwenyewe mwanzoni nilipokuwa naanza, unauliza maswali ambayo ni swali zuri, lakini the way ulivyoliuliza mtu anaangalia, "Ah, so mwandishi." Lakini so you do it once, mkikaa na team evaluation wanakukosoa bana, swali lenyewe uliouliza, ndo maana stick to the script.
Ah.
Bana wewe swali lako ni zuri, lakini ungestick kwenye scripting usingeaibika pale, maana swali lenyewe uliouliza, unajua zile, lakini keep on learning every day na vitu kama hivyo. So nimejifunza tu kwamba kumwamini Mungu. Sijafika sehemu naotaka, lakini naamini I'm still on the way na anything can happen. And hicho ndio kitu kikubwa kwenye hii dunia, kujifunza kwamba anything can happen.
Nataka nijue ile issue ya kampani ilivyokwenda viral. Kampuni yako ilisemaje?
Alafu ilikuwa ni swali personal.
Eh,
Awali, saluti nyingi sana.
Akwambia, oh, kwa nini umevunja protocol umeenda?
Amna, hapana, yani ile ilikuwa ni saluti nyingi sana. Kwanza hata reception, unaanzia kwanza reception, sikio umeenda ofisini, treatment inakuwa tofauti kuanzia reception.
eh,
Star in the building.
I say.
Hi Jay, okay, wewe waga unipagi hayo.
Alafu
Hata unafika ofisini, of course wanakuwa wenzetu wana appreciate. Unaweza kukuta kwa mfano mimi wamenipa kiframe fulani kina picha yangu, wakaniambia bana, this is the gift we give you.
Ah.
Of course ni zawadi ya kawaida, lakini
Yeah, lakini
is a gesture of appreciation.
inaonyesha kwamba bana tuna appreciate mchango wako wa wewe kuuliza lile swali ambalo limeenda viral. Na nilipokea simu nyingi ya SS hiyo, simu nyingi sana hata
eh?
Unajua
huku Bongo.
Yeah.
hapo nyuma umesema huwa upendi kupewa suspension, na mtu akikupa suspension ndo huwa ndo safari.
Ni kama unaniambia bana we nenda, sikutaki, kwa sababu if I was value yangu ingekuwa kubwa kwako kiasi cha kwamba bila mimi you cannot go, ni kwamba usingenipa suspension.
Mm.
Sasa how do you feel kwamba uko kwenye kampuni ambayo inaku appreciate na umedeliver, alafu kama siku hiyo unasema unaingia pale mtu ambaye akusalimia na kusalimia, umepewa nini, alafu je, huwa inakuja ile kumbukumbu kwamba kuna sehemu nilipita alafu akaniona mimi sifai, alafu wakani nani, lakini look at what I'm doing. Je, huwa ina resonate hiyo?
Hapana, mi nakuwa tu kwamba I'm looking forward kwa sababu hapa sijafika ninapopataka. So I'm always like nataka siku moja niwe na kitu kama SnS hivi, namuita Harry Kane anakuja, tuna discuss kama ambavyo yeah, SnS inafanya kwa ukubwa hapa. Natamani na mimi niwe na platform kama hiyo ambayo naweza nikamuita Mbappe, kwa sababu after hizo interview na Mbappe, Mbappe alini invite kwenye party ambayo alifanya.
Yeah.
So I went to the party, I had a
Ah.
Kwa hiyo inamaanisha muli exchange numbers.
good. Exactly. Kwa hiyo unaenda pale kwenye unaenda bana kwenye hizo party and all that, lakini sana
Show up. Hazikuwa kama za Didi lakini.
I wish I would have my own platform ambayo ni kubwa, ambayo nitaenda, kwa sababu mshaanza kuwa na maongezi na mtu kama unaweza kumwambia bana, come to my podcast, let's have a talk and all that, lakini sasa hauna platform hiyo, kwa unabakia tu, okay, let me just enjoy the time at this moment, lakini nitengeneze kitu.
Yeah. Yeah.
Hii inanipa challenge ya kwamba nataka nitengeneze kitu kwa ajili ya baadaye. So yeah, I mean, kuhusiana na kule nilikopita na hapa nilipo, naona tu kwamba I have to keep pushing.
Yeah.
Sina haja kusema mnaona
Huna haja ya kuwazodoa.
Sio kwa zodoa, lakini unajua kuna ile sometimes internally walinichukulia poa, lakini ningeweza labda na wao kuwafanyia hichi ambacho leo nakuja, lakini wao walinichukulia poa.
amna kwamba walinichukulia poa. Ehe.
Unajua kuna ile
I mean, yeah.
Mm.
ukiangalia unasema kwamba sasa hivi niko sehemu sahihi, kwamba kule huenda nilikuwa sipo sehemu sahihi.
Yeah. Yeah, I mean,
Inaitwa proving people wrong.
Yeah.
unaweza ukawa nayo hiyo moyoni unasema da.
Hata ndugu yangu kapita sehemu nyingi ambazo leo anakumbuka kwamba kuna sehemu
Yeah, for sure kuna time unakaa unasema da, ila wale bana walivyokuwa wananichukulia, angalia sasa hivi mimi I'm having fun, nachukuliwa wananipa experience kama mimi nachukuliwa airport, napelekwa hoteli, na maliza
Mm.
hotel VIP.
hoteli napelekwa uwanjani nini. Zamani kabla kipindi naanza na hiyo hiyo kampuni, of course zamani kwa we make sure all the bags of cameras everything ziko pale. Sasa hivi siwazi hayo mambo, kuna mtu mwingine anafanya pale, so yeah.
Ah.
Na wewe what you're doing is living a dream. Yani ni kitu ambacho huenda kwako wewe ilikuwa ni ndoto ndo imekuwa halisia.
au ni ndoto ya watu wengine. Kwa hiyo
Lakini kuna kitu mimi najiuliza kwa sababu brother, pengine wewe unanijua kwa muda. Mimi nikiwa hapa nilikuwa nafanya interview na wasanii wakubwa. I always want something big. I always want to have this kind of big stuff.
Yeah. Also huyu jamaa alimhoji Neo Mwanza.
Alivyokuja.
Mwanza kina Remy Ma, sijui kina Fajo.
Yeah. Anawapigia simu, anatafuta namba zao huyu jamaa.
Sasa hiyo idea kwamba I always want to associate myself na big
Kabisa.
Mimi nataka kujua
names, yeah.
Yeah.
kwa hiyo umetoka level moja, ndo maisha yalivyo tangia Bongo ulikuwa unafanya kazi na wasanii wakubwa, then umeenda kule na ulianza kwenye kampuni nyingine kama ulivyosema, ukatoka upo nyingine ambayo sasa hivi na kule ilikuwa ni michezo vile vile kama entertainment.
Ah, no, ilikuwa entertainment. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umehamia kwenye michezo and Mungu amefungua. Ni experience gani ambayo huwezi kuisahau katika zote, iwe ni kwenye viwanja vya mpira au kukutana na msanii, ni experience gani ambayo kwako ndo highlight so far ya
Yeyote ule unawafanya.
I think experience kubwa ambayo nilifeel kwamba sasa as a fan ni ile kuomba kwamba I'm sharing same area, wanaziita block, yani kwamba kwenye uwanjani niko block na
Yeah.
Na Jiga.
yote na Jay-Z, yani pale namuona yule pale, yani ina maana nikiita Jigga anaweza akanigeukia nini.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo that was amazing. Lakini the first moment kabisa ambayo na yenyewe sitasahau ilikuwa ni ile mara kwanza nilivyoenda Europe kwenye viwanja.
Yeah.
Ah, okay.
It was like, wow, I used to see this on TV.
Maviwanja yakoje mzee?
Viwanja vikubwa, I mean facilities za
Lakini havifikii vyetu vya Bongo hapa bana.
I mean we have a long way to go.
Yeah.
Tanzania kama nchi, and mimi naonaga watu wanasema serikali sijui nini. Kwa nini makampuni binafsi? Kwa mfano kampuni, let's say, natolea mfano, tunakuwa na SNS Arena. Hii arena
Ama juzi walivyopigana Mike Tyson na Jake Paul, AT&T ile kampuni ya simu ile.
Yani makampuni
Yes.
Kwa hiyo labda kuna Vodacom Stadium ama
binafsi.
Yes.
FNB ya South Africa, ni benki ile.
Yeah.
Yes. Actually, kuna Emirates Stadium ile ya ni ya Man
Alafu hizi team zina
Yes, yeah.
City. Emirates Airways wameiba.
Yes, kwa hiyo hapo unaweza kuwa na NMB Stadium, CRDB Stadium,
Yes. Yes.
Alafu hizi team
wamejenga. Wow.
Na
So si ni biashara hiyo.
zinapanga pale.
ni biashara na it's an extra room of revenue
Yeah.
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 wao.
Yeah, ile waga alafu team zinapanga. Kwa mfano Bayern Munich recently ndo wamenunua ule uwanja wa Allianz Arena. Lakini timu hizi zinapanga. So yeah, so tusitupie mzigo wote to the government, maana government ifanye kila kitu.
Wana rent yani.
Makampuni binafsi, personal people ambao wanaweza wakawa na hiyo power na misuli ya kusema kwamba we can create something.
Jenga uwanja hapo.
Tununue, jengeni viwanja, pangisheni watu.
Yeah.
And it's gonna be good kuona team zinapanga kwenye hiyo uwanja wenu.
Kwa hiyo kabla ya kununua wao walikuwa ni wapangaji kwenye Allianz Arena, which means ilikuwa ni ya watu binafsi.
Wapangaji, mnalipa.
Ilikuwa ni yani
Ni kampuni.
ambayo inamaanisha kwamba kibongo inaweza ikatokea investor akajenga bonge ya kiwanja akapangisha watu waende wakacheze pale, si ndio? Na akawa anamlipa mpunga wake.
Yeah. Anapangisha timu. Kwa mfano Simba wanapanga kwenye kampuni fulani arena.
Yeah.
Na Simba inaingia long time mkataba na wale watu. Kwa watu wanajuaga ule ni uwanja wa Simba, lakini kumbe sio uwanja wamiliki, sio Simba. Kwa sababu kwa mfano RB Leipzig, ule uwanja ni uwanja, of course ni uwanja wa jiji, lakini watu wanahisigi ni uwanja wa RB Leipzig. Red Bull ni kampuni kubwa, ingeweza kujenga ule uwanja, lakini wameamua kupanga. So
Nikatisha kidogo kule nyuma, Smart Gaetz withdraws as Trump pick for Attorney General. Yule mwanasheria mtata amejiondoa. Naona ana makesi mengi sana.
Alikuwa na makesi mengi,
Yeah.
ila alikuwa kampambania sana Trump.
Interesting.
Kwa hiyo ni huenda akampa
Ameamua asimuharibie kwamba
asimharibie, au akaja akapewa position nyingine.
Yeah, wanasheria hiyo, ye mwenyewe ana makesi kibao, ilikuwa haimfai.
Kibao.
Nataka nikuulize JJ, unapata bahati ya kuona maisha binafsi ya wachezaji sababu uko Ujerumani mara nyingi, wanaishije hao jamaa?
Yeah. They're balling, wanahela.
Eh?
Wanahela.
I see.
Wanahela kwa sababu kwa mfano imagine Harry Kane alivyosajiliwa German, alivyoenda Bayern, amekaa kwenye hoteli ambayo unalipa kwa siku dola 11,000 kwa siku.
Yeah.
Na amekaa pale kwenye ile hoteli kwa Muda wa miezi 6.
I see.
So you can count that a lot of money.
Nani? Ken.
Hurricane.
Harry Kane. Na hiyo ni hoteli iko Munich. Ni apartment hotel ambayo ina cost kiasi hicho cha pesa. Wana hela, I mean, wacheza mpira Europe, they're enjoying a good life.
Yeah.
I mean, they have a good life. Mimi nilikuwa sijawahi kuanza kufanya hizi gambling za kwenda kwenye makasino and all that. Nilipoanza kujiassociate na wacheza mpira, nikaanza kuona kwamba "Ah, bana, let's go to the casino tonight. Let's do." Wanapoteza hela nyingi sana huko. Kwa sababu si hela wanazo ni nyingi eh.
Wanagambo sana. Ni starehe tu eh.
Kwa hiyo mnaenda kwenye makasino, anakununulia token hata 5, 10, bana cheza. Kwa hiyo unacheza pale, sijawahi kushinda.
Mzee, ushashinda shilingi ngapi so far? Kwa mzee zote zinaliwa.
Kwa sababu hiyo wanasema hands, una mkono mmoja miwili, unaweza kukuta zote umeliwa. Kwa hiyo na unatoka pale no regret, yani it's part of life.
Yeah.
Pesa si wanayo kila wiki inaingia.
Yeah, watu imagine mtu analipa dola 300,000 kwa mwezi.
I see. Hiyo ni hela
That's a lot of
Kwa
nyingi sana.
money
Kwa wiki wengine.
wiki eh? Kwa wiki.
kwa wiki, so that's a lot of money.
Yeah.
So wengi ambao naona na personal ambao nawajua wanatumia hela nyingi sana, lakini the crazy thing is ni kwamba hawa watu wamejifunza kitu kimoja kwamba bana wameanza kujifunza siku hizi, don't support people too much. Yani unaweza ukawa unasema bana hao washikaji wana hela, kwa hiyo watakuwa na support washikaji zao. No, yani kwamba wao wamejifunza hela zao ni zao.
Ah.
Ehe. Kwa ndo unakuta kama ile Pogba scandal ya brother yake kumuibia kwenye account, ehe.
Yeah, amli ovyo. Yani hela uzipati ovyo yani.
Paka brother anaona sasa huyu jamaa huyu mpaka nimuibie kwa sababu kumuomba imeshindikana.
Yeah.
Kwa sababu wameko makini na masuala ya hela kwa sababu yeah, unampa mtu hela leo, kesho atakuja.
Wako makini sana. Okay.
Yeah.
So uko likizo sasa hivi?
Right now niko likizo kama ya wiki hivi, alafu nitarudi and then yeah, always busy.
Alafu unarudi. Always busy there.
Kwa mfano sasa hivi nina game ambayo natakiwa niende kuiripoti ya Bayern, anacheza na PSG ya
Ah, du, wapi hiyo?
Hiyo bonge ya game.
Allianz Arena ambayo Bayern wameconfirm hii hapa ni tarehe ngapi? Tarehe 20,
Ah, so unapokea your accreditation. Ah, okay.
kwa hiyo ni tarehe 26. So
Wanasema, "Dear Mr. John Makanzo, we have processed your accreditation request." Unaomba mwenyewe ama unaombewa na mtu mwingine?
kampuni inakuwa imetuma, so sisi tuna seasonal accreditation za Champions League. Kwa hiyo mimi kampuni ishatuma, so wananitumia kampuni yetu.
Kampuni inaitwaje? Kwa wasiofahamu.
So inaitwa Bible Sports.
Okay.
Bible. Bible ya Biblia.
Ukiingia, yeah, Bible Sports.
Oh.
So yeah, Bible Sports, yeah.
Ndio ile website maarufu Bible. Okay, very very popular, yeah. Okay.
So
Jamaa ana kazi kubwa sana huyu.
I say,
kazi ya kawaida.
Yeah, yani huyu international sports journalist huyu.
yani unajua tumezoea kusikia tuna wachezaji ambao wanacheza Ulaya kama Samatta, ila na nadhani ile kidogo ni rahisi nikisema rahisi haimaanishi nachukua credit kutoka kwa ambao wamefika kule, lakini ripota wa kibongo kutoboa kwenda kawa kwenye level hizi is something very unique.
Yani yeah. Reporter wa kimataifa kutoka Tanzania. Yeah. Sema unajua hivi vitu haviji kwa bahati kama ambavyo amesema, na mimi nakumbuka vizuri. JJ alikuwa ameanza hivi kimataifa zamani sana, yuko Mwanza.
Zamani mindset iko hivyo.
Naamini pia watu walikuwa wanahisi kama unachanganyikiwa hivi eh?
Yeah.
Yeah.
Kuna kipindi nishai so nafanya interview na wasanii wa nje. Kuna siku moja nikaandika nikasema, bana, mi siku nitafanya interview na Jay-Z ndo mara ya mwisho mi kufanya interview, kufanya kazi Tanzania. Program manager wangu wa kipindi hicho aliniwashia moto. Ai, ye, ye, ye.
Unaona sasa?
Kisa
Aliniwashia moto kwamba kwa hiyo yani wewe ukifanya interview na Jay-Z ndo unaacha kazi hapa kwetu, kwa sababu nilikuwa naona kama I mean, I've done something ambacho hakija kufanyika Tanzania.
you've been there, you've done that, yani.
Yani kwa hiyo sasa hapa to that level ni labda niende nje nianze kuhustle tena nje labda unajua kwa sababu hapa nilikuwa naona watu hawafanyi, lakini I'm glad watu siku hizi wanafanya. I don't know, Lil Ommy is doing, anafanya hizo mambo, so yeah, I mean, yeah.
Lakini wewe ulianza mapema sana. Yaani nakuwaza tu kwamba mtu yuko mkoani. Unajua vitu vingi tumezoea redio hizi kubwa, lakini yeye yuko Jembe anafanya interview na kina Remy Ma, na sio kwamba eti labda amekutana naye sehemu labda kwa bahati mbaya, ametafuta connection zake mwenyewe akafanya interview ya simu na nini.
Sio mjini hapa.
Aanza zamani sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Fursa ilikutana na maandalizi. Ndio maana unaweza
Yeah, I think so.
Yes.
kusurvive kwenye hiyo na mpaka unauliza maswali yanaenda trend mpaka Fabrizio nimeona actually ni screenshot hapo ya kutumia content yako wewe.
Yeah.
Mzee, hiyo sio mchezo. Kama ulivyosema, tumekuwa tukiona zaidi kwa wanaocheza, lakini sio reporters.
Wanaocheza, yes. Sio reporter nadhani sio kutoboa, sio kazi ndogo.
Yeah. Sio kazi ndogo.
Kwa hiyo na cha msingi ulichosema pia ni mindset. Mtu anaweza akaona leo GJ yuko hapa bila kujua huku nyuma kaanzaje, na tangia mwanzo alikuwa na mentality gani na alikuwa na push gani. Kwa hiyo sio bahati mbaya kwa mshikaji kwenda kutokea
Kule.
alipotokea. Ila kwa hiyo wewe uko unaifanya unachokifanya kule, tunacho kitu ambacho kimefanana nacho hapa, lakini kwetu unaiangalia general, unaonaje ukilinganisha mnachokifanya kule na wanachokifanya hapa?
Huku si waandishi wanawasubiria wachezaji nje, si wapi? Hakuna utaratibu mzuri.
I mean, wanatakiwa waheshimu waandishi wa habari.
Yeah.
Nje unaheshimiwa to the level. Kwa mfano, nje tukio lolote likitokea, ukisema media personality, everyone pays respect.
Yeah.
Everyone. Kuna hoteli ambazo mtu wa kawaida hawezi kuingia, lakini ukisema media personality, okay, watu waangalia, okay, legit ingia.
Yeah.
Legit ingia. So wanapewa heshima. Hapa wanatakiwa wabadilishe mfumo. Mimi naangalia naona the way ambavyo watu wanakuwa treated hapa. Of course TFF is doing good right now, and shout out to rais wa TFF. Lakini nataka waendeleze kufanya bora zaidi. Mtu akiingia awe na sehemu comfortable ya kufanya kazi.
Yeah. Hivyo umegundua kwamba it's very selfish kwamba hizi club kubwa Yanga, Simba, kwa sababu wana vitengo vyao vya media pia, kwa wao tu ndo wanachukua zile interview zile zao. Yani hawakupi access ya kwa media zingine comfortably kuwauliza maswali wachezaji, yani hivyo.
Maswa.
Naonaga kwamba exclusive nyingi labda ni Yanga yenyewe ndio inahoji wachezaji wake kwa ajili ya
Sasa
It's
channel zao.
kwa mfano hii
selfish,
Very selfish.
yeah.
alafu it's close minded, yani ni uelewa mdogo kwa sababu kwanza mnapofanya nyinyi itakuwa biased, mtaiscript kwamba tunataka image fulani ndo ionekane.
Yeah.
You need mtu wa nje kama JJ kaja na akili yake ya nje ndo akamuuliza company na ikapatikana na matokeo yake
Yeah.
Na ile interview utaikuta kwenye channel ya Bundesliga kama ligi, na utaikuta kwenye channel ya Bayern kama timu.
yameonekana.
Yeah.
Da, yani sio, wewe hebu fikiria kama ligi yenyewe ya Bundesliga wameishare na Bayern wenyewe wameishare, hii maana kwanza ni kitu positive, umeona eh?
Zote zinakuwa shared.
Kwa hiyo hii ya kwetu kwamba kutaka kila kitu tu control sisi wenyewe wanavyofanya vilabu vyetu, wana miss other opportunities. Of course kuna vitu ambavyo wanaweza wakavifanya, lakini nadhani wanatakiwa. Ila pia kuna swali moja ambalo nataka ni mtazamo. Unajua respect is earned. Watu wanategemea kwamba respect is given. It doesn't work that way. Nadhani pia waandishi wa habari wa nje, they are very professional, wana misingi mizuri, wana delivery nzuri, imepelekea kuheshimiwa na kupewa heshima ambayo ipo. Sasa sijui kibongobongo, ukiangalia media personality zetu na aina ya matukio tunayofanya na aina ya makauli tunazotoa, je, zinaweza zikapelekea kupewa hiyo heshima ambayo tunaitamani kama nyinyi mnayokutana nayo huko, au ni watoaji ambao let's say kama ni TFF au baadhi ya hivi vilabu ni kwamba hawaoni umuhimu?
Mi naweza nikaanza kulijibu hilo personally. Amini kuna waandishi noma sana,
Sawa.
Bongo. Yeah.
wanasoma, wako vizuri sana. Sizungumzie online, sababu online kuna mtu tu ana kichannel chake, hana background ya media na nini, achana na hao.
Yes. Yes.
Lakini ukienda labda Channel 10, Azam, ITV, TBC, si wapi, wapo watu ni wako vizuri, lakini kama nilivyosema, hakuna utaratibu mzuri wa watu wa media kuwa na access na wachezaji kama ambavyo tunaona kwa wenzetu, labda kama Azam peke yao, kwa sababu wanaonesha ile michezo, wana access pia hiyo.
Yes.
Lakini je, Media zingine, kwa mfano kama tuseme labda kama Clouds, je, wana hiyo access kama ya tunavyoonaga?
Access.
Unajua it's very beautiful kwamba unaona kuna zile tunaonaga zile sehemu wanahojiwa wale kama ni makocha au nini, kuna logo kabisa zimewekwa pale,
Clouds logo.
Yes.
sponsor, watu wote mnapata fursa sawa ya kuwauliza maswali baada ya mechi.
Sema ile inakuwa wale wanalipia ujue.
Zinalipiwa zile?
Ukiona CNN sijui umeona Bible Sports kwenye zile wanaita mix zone.
Ah, of course, Ni matangazo yale.
Yeah.
Zero, ukiona kuna podium yoyote sehemu yoyote, jua ile channel imelipia.
Ah.
Imelipia aidha kwa UEFA.
No, mi sizungumzi hiyo. Nazungumzia zile tu zile bana za nyuma ambazo zina wadhamini na nini, alafu wachezaji labda kama
Access. Ah, yes.
Wanapita pale.
wanakaa kwenye
Yeah.
Ile kama man of the match unaojiwa pale.
meza kama hiyo Mbappe alivyokuwepo, hiyo access hiyo.
I don't know, I think ni utaratibu mzuri unatakiwa ufanywe. Na nafikiri TFF inahitaji kuchukua watu wenye experience, watu wenye exposure. Sijipigii upatu, lakini TFF kama wakiweza, mi naweza kwa arrange the whole thing, kwa sababu I've seen it.
Yeah, absolute. Yeah, kwa sababu umeona wanaofanya wenzetu.
Yeah, I've seen how people do all this stuff.
Yeah.
Na luckily sisemi tu kwamba najitapa, luckily hakuna mwandishi Tanzania ambaye anafanya sports ambaye aishawahi kufanya to that level.
Yeah, kabisa. Liko wazi.
Wanafanya, yani wanaweza kuwa wanafanya wakiripoti kutoka hapa au hata wakienda, wengi wao wanaenda kuangalia tu. Lakini to that level sijawahi kuona.
Na hata kama wanajua vichache ambavyo wewe unaweza ukaongezea.
Bro, una access na Mbappe, unamuuliza swali, huyu hapa. Hiyo haipo, hamna mtu.
Alafu zingatia, kabla ya kuwa hapo alikuwa ni mtu ambaye anaenda kuhakikisha ni producer.
Yeah.
Podium ipo, sijui kamera zimefika, sijui kocha unamwambia bana, ukitoka hapa tutaonana na best player. Kwa hiyo ameshafanya the process, the production mpaka sasa hivi amefika pale, anajua hivyo vyote.
Yeah.
Umeona? Shida waga ni moja, na hii ndio shida nasemaga ya Waafrika. Nabii akubaliki kwao. Sometimes tuna vichwa, tuna watu ambao, na siongelee kwenye sports, all over, katika medani tofauti tofauti. Mungu ametubariki, tuna talents tofauti, lakini hizo talent
Hazitumiwi.
hazitumiwi. Na actually ukiingia huku kwenye upande wetu ambao huwa tuna deal nazo, let's say kama GPS, nchi za Ulaya zimewekeza nguvu kubwa sana kuchukua talent za Kiafrika kuzihamishia kwao, wanazitumia, wanazifaidi kwao, wakati sisi hapa hatuzitumii. Umeona eh?
Yani kwa uhalisia, to be honest, mi ukinipa ile ligi ya Tanzania sasa hivi, ukanipa na timu, ukaniambia tutataka tufanye kama ambavyo wanafanya nje, nina uwezo wa kutengenezea mazingira mazuri
Yeah.
End to end.
sana. Yani nikakupa procedure ya the way ambavyo media, watu wa media wanatakiwa wawe treated, nikakutengenezea format ya namna ambavyo viwanja, hizi facility najua haziko kwa ukubwa kiasi hicho, lakini hizi facilities zinaweza zikatengenezwa to the extent kwamba watu wanapata respect. Mtu anaona kabisa maeneo langu la kazi ni zuri, you understand?
Ni zuri.
Yeah.
Hata ripoti akiwa comfortable, hata kama ni negative, hata kupiga ile kiutaratibu kwamba these people, they still treat me good. So TFF, like Euros, mimi Euro nimeona watu wanaofanya Euro nashangaa, nilikuwa nategemea kuwaona, again not disrespect kwa anyone, lakini ningetamani kuona watu kutoka TFF, watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja pale kuangalia, kujifunza wenzetu wanavyoandaa ma tournament makubwa kama haya, and then na sio kujifunza, ingia direct kwenye hizi platform waulize, tunaomba access, tunaomba nini, tuje tujifunze kutoka kwenu end to end. Sisi tunategemea kuandaa AFCON next, the next, I don't know,
Inayofuata baada ya Morocco.
Yes.
yeah, tunategemea kuandaa hiyo.
Twende. Kwa hiyo
Tunahitaji watu wenye exposure tayari ambao watatuandalia to the level ya dunia. Uzuri AFCON sasa hivi inakuwa kwa ukubwa sasa.
kubwa na ni matangazo makubwa sana kwetu.
Sasa if ma tournament makubwa yanatokea duniani and then hakuna mtu kutoka Tanzania ana present kuangalia, kujifunza.
Upo mpaka lini?
Hapa mi nipo mpaka Sunday.
Mpaka Sunday.
Yeah.
Unajua kuna mimi wanasemaga hivi, kuna upande wa kiserikali na upande wa watu binafsi. Kuna media ambazo zipo za watu binafsi ambazo Wao kama wataona fursa hii, wanaweza wakakucontact, ukakaa na waandishi wao, ukawabrush kidogo, kwa sababu inawezekana leo kesho katoka mwandishi huyo ukaenda kuripot AFCON. Kwa hiyo akawa anapata tayari ameshafanyiwa mentoring na background kwamba ukienda sehemu hii kuna utaratibu mmoja mbili tatu.
Yeah.
Au akatolewa mtu hapa kwenda kuripot hata kama ni mechi moja tu Ulaya, UEFA au World Cup or anything. Kwa at least ukapata nafasi ya kukaa nao na kuwa brush na wao kujiandaa wanachoweza kuimplement hapa Bongo akaimplement or in future.
How things have been done.
Na unajua the strange thing ulichokiongea, zilipoanza tuzo za TMA, mimi na nadhani Faridi akiwepo akiamua kuongea ataongea, na baadhi ya viongozi wa BASATA tulikutana Masaki, tukawa tunaidiscuss tuzo. Kwa hiyo mimi I always speak my honest truth na nini, na katika vitu nilivyoongea ilikuwa inakaribia ni BET Awards. Nikaambia nyinyi jitahidini mutoe wawakilishi, nendeni kwenye BET Awards. Na ndo hicho baada ya pale, kama mnakumbuka, for the first time mulisikia kwamba kuna wawakilishi walitoka, ikiwepo kipindi hata mpaka waziri alienda
Walifanya.
Yeah, walishuhudia.
kule. Yes, lakini that came from hiyo niliwaambia jamani,
Yeah.
Kwa sababu
hatuwezi kufikia level zile kama hatuendi,
Kuwaona
it's easy.
lazima tuende.
wenzetu.
Actually it's easy kwa sababu unawa contact BET, unawaambia sio tu kwenda kuangalia, unawa contact BET, unawaambia, "Hey, tunaandaa tuzo zetu sisi Tanzania. What we want, tunataka tu tuwalete hata volunteers 10. You guys don't pay them anything.
Yes.
Tunataka tu waje wapate exposure and all that. Tutawalipia nyumba and all that. Hawa waje tu wajifunze tu."
Wajifunze inavyoandaliwa hizi tuzo.
Unajua
Na BET, there's nothing mtu wa Ulaya atakataa kama volunteers, kwa sababu these people get paid a lot of money, lakini mtu anakuletea manpower for free,
Yeah.
for free, alafu pia mnawapa access ya market ya huku pia.
everyone will take it.
Everybody want market share.
Exactly.
Unajua tunachokiongea, mimi I live what I speak. Nimempigia, kuna moja ya kampuni kubwa sana ambazo zinafanya streaming na kila kitu. Huenda ushakutana na jamaa mmoja anaitwa Josh wa InFocus.
Yeah.
Last week nilimpigia nikamwambia mimi nataka niingie nifanye content za adventure at a professional level. Naomba niwe intern kwako, niwe nakuja nielekeze jinsi ya kushoot, jinsi ya kuedit, sitaki unilipe hata shilingi. Yani what I'm saying ndo ninachokiishi. Na nimemwambia mshikaji nipe nafasi, mimi nitakuja
Exactly.
Ujifunze.
nijifunze kwa sababu I have a bigger vision. Kwa hiyo unajua ni rahisi mtu kusema kwamba wale wanaongea lakini in reality ni tofauti.
Yeah.
Na nitoe credit kwa vyombo vya usalama. Juzi tulipoenda Jumamosi kwenye coverage pale, walizuia. Walipokuja waziri mkuu, wakawa wanazuia watu wasipite. Nikamwambia mimi ni media, uko media gani? SnS. Ah, mbona umechelewa? Aya, nenda. Kwa hiyo wali respect media. Kwa hiyo wale naomba niwape heshima yao kwa siku ile media ambayo kwa kuiheshimu media na tukafanya ile coverage.
That's good. And
Yeah.
So natamani tu watu tuone hizi fursa na watu ambao Mungu ametubariki. Tuna nani tushai kumuongelea kidogo ile binti actress wa Kitanzania anaitwa nani yule?
Yupi?
Ridley,
Ah, yeah, yule binti.
yule binti na mama yake, na wanaonyesha mapenzi yao kwa Tanzania.
Yeah.
We could connect with them. Wanaweza, kwa sababu wao wanaipenda nchi yao. Umeona eh?
mi nataka niwape shout out pia kumetoa kwa jeshi la polisi, pia shout out kwa Azam. Watu wa Azam walinipigia simu wanaambia, "Bana, tunahitaji connection ya timu yao ya Azam Football Club na timu moja inaitwa RB Leipzig."
Oh.
Yes.
Ni wakaniambia namna hizi maswala ya kuja, visa, arranging appointment. We did all that. Unfortunately, time wanakuja ile timu ilikuwa nje, kwa hiyo hata pia time ya wao kunicheki walinicheck too late, lakini walifanya nilichoambia, they did came. Tumekutana German, tumekaa na meeting, we had a good time, nimewaonyesha baadhi ya vitu. So yeah, kuna watu personal, makampuni personal ambao wanaonyesha initiative kama hizo.
Safi. Nami hata mimi nawapa shout out pia.
Yeah, kwa hiyo yeah, kuna watu kama hivyo, lakini I want kuwaambia watu kwamba, afu uzuri ni kwamba bana, mkisema mnahitaji Trace Music Award is coming Zanzibar.
Yeah, Zanzibar.
Nimewatumia Trace Music Awards email, nikawaambia, "Bana, mi na organization yangu nimeanzisha recently, tutawaletea volunteers." Kaambia, "Let's talk about it." Wanataka kwenye kikao, watadiscuss and then watanirudia. So it's like that.
Yeah.
Omba hizo point za watu wajifunze, kwa sababu hao vijana wakienda pale wajifunza au Trace Music Award is
Fursa, nafasi, opportunity.
Experience ya kutosha ile.
wakienda kuomba kazi kwenye TMA, Watakuwa considered kama TMM wenyewe wakiona, okay, huyu jamaa maana vile zile organizations zikimaliza kukupa hiyo program ya volunteer, watakupa certificate.
Na
Yeah.
Yeah, bana, hizi mimi nimefanya, yeah.
certificate is true. Wewe unafikiri China amekuwaje? China walitoa raia wao wengi wakawapeleka Japan, wakawapeleka Marekani na nchi zingine, wakaenda kujifunza, then they come back wakawafundisha watu wao.
Kujifunza, exactly. Yeah. The government has to use people ambao wana experience kama ni kwenye michezo, we want to do it big to that level. Wachukua wale ambao wamefika kwenye that level, wape nafasi. Kama ni swala la, let's say, elimu and all that, IT, all this, chukueni watu ambao wako very yani, yeah,
Wana exposure.
Wana exposure, wana potential.
wana exposure. Yes. Yeah, exactly.
Umeona, wewe wanaweza wakakutumia kama sisi tuna Mtanzania ambaye yuko sehemu fulani akawa ndo balozi wetu na mwelekezi wetu katika mambo ya sports.
Ili
Wewe na uhakika kwamba kama mzalendo uko tayari kukuashika mkono ili tukasonga mbele kwa pamoja.
Yeah, for sure. Shout out kwa Grayson Msigwa, ni moja kati ya watu ambao of course ataona kitu kizuri atakupigia simu, bana, I'm impressed and na kitu unachokifanya,
Ah, yeah.
Safi.
ana identify, lakini of course government is not only one person. Government ni jopo la institution, na mtu kumpa mtu pongezi tu sio nani, I mean, of course, wape watu.
Institution.
Samatta is being doing it so big.
Yes.
Mtu kama Samatta yule pia akichukuliwa baadaye akaja akapewa position kubwa, it's gonna help the country.
Yeah.
It's gonna help the country.
Watasaidia kuonyesha how it's done.
Yeah.
JJ, niseme asante sana mzee kwa kukaa na wewe hapa, umetupa experience hii.
Thank you for having me.
Kama unataka kufuatilia anachokifanya JJ, follow Instagram JJ underscore
John Jackson _JJ.
John Jackson _JJ.
Yeah.
Mfollow account yake, ina damshi sana, ina hizo video zote anapokuwa kwenye press, kwenye viwanja, kwenye nini, anafanya kazi nzuri sana na ni mbishi sana huyu jamaa.
20 milioni ngapi huko?
Bana, mimi thank you for having me. Nimekuwa nikiwaona kwenye YouTube. Nilikuwa sije kuona, nimekuona leo live. I'm happy. Thank you for the platform. Asante. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport since day one ni Brother Sky. Thank you so much for supporting good talent. Umekuwa ukinisupport, ukipost habari zangu. Watu huko wanaweza wasijue kinachoendelea, lakini ukiona kitu nimekutumia au umekiona, always una share.
Yeah, absolutely.
Ni watu wachache, ni media chache sana Tanzania wana hiyo huo moyo, wachache wachache sana. Wengi wanaweza kawa wanaona udogo bana, udogo hata kama anafanya bana, tumpe platform watu wamjue, hamna.
Wanakupaisha.
Lakini SNS is like a home of great talent and I'm really appreciate
Inakuwa ngumu, yeah. Kabisa kabisa. Sisi bado tuna support sana watu ambao wanafanya vizuri na wewe ni mmoja
kabisa.
SNS imetoa wengi kama kina sisi ambao no one expected, na sisi siku moja tutakuja kupata fursa
wao.
SNS is,
kama hii.
Absolutely.
yeah, it's a home of great talent. Yani wewe unaona the way ambapo watu wanapewa support.
Yeah.
Niseme wote ambao wanakaribishwa. And SNS unakaribishwa.
Actually ni ameshakuwa na podcast ya hapa, ameshafanya content kadhaa na naamini pia in the future lazima kuna ideas atafanya.
Yeah. We can do something together for sure, for sure.
So ni JJ SNS nyumbani kabisa, au sio?
Thank you. Yeah.
Yes.
Yeah, na wewe pia mwana SNS, asante kwa kuwa nasi. Bila shaka umejifunza mengi kutokana na experience ya JJ. Ameshakuambia wapi anapatikana, mfollow na mfuatilie anachokifanya. Asante na tushukuru, kwa heri. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.